Mtazamaji, huku Wakenya wengine wakijiandaa kwa sherehe za Krismasi, kijiji kimoja sehemu ya Uriri, kaunti ya Migori kinaomboleza vifo vya watu watano wa familia moja waliouawa baada ya nyumba yao kuchomwa moto usiku wa kuamkia leo. Watano hao ambao ni mtu, mkewe na watoto wao watatu walifariki wakati moto huo ulipotokea wakiwa wamelala. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa utawala Uriri Michael Ojwang, wanashuku huenda ni shambulizi lililopangwa, japo amesema uchunguzi bado unaendelea.
Tumepoteza watu wetu, watu watano. Tumebaki na mtoto mmoja mwenye form 2. Sasa tujui tutamsaidia namna gani.
Sasa wakati tulipofika hapa tulijaribu kufungua milango, lakini moto ilikuwa ishashika ndani, sababu kulikuwa na tobacco fulani pia zilikuwa zimechomwa, zilikuwa kwa kiti ndani. Sasa wakati tulikuwa tunajaribu juhudi haingewezekana kwa sababu pia ndani ilikuwa ishawaka kiasi. Sasa walipambana, wakajaribu kupambana kubomoa mlango, ikakuwa moto imezidi. Sasa kwa kasikia mtu akigaagaa ndani, wakajaribu kufungua ukuta na upande wa nyuma ili waweze kutoa mama aliyekuwa ndani. Sasa walipofungua, walipowajaribu kuangalia, wakakuta mtu bado anagaagaa kama bado ako hai. Wakajaribu wakavunja hii ukuta, wakatoa mama kumweka nje. Tayari bado alikuwa anapumua kidogo, ndio wakafikiria sasa watafute gari wampeleke hosi kama anaweza pata nafuu.
Na bila shaka poleni kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu, mtazamaji.